Haika haika matagi ya bunde yapasukia kwenye kishundu cha Shemtoi lazima jamani, wabavi Kibailwa niache Karunde wezi.
Acha kelele baba. Sasa mbona anapiga kelele tena? Mnataka mjaze watu hivi? Mnadhani hizo kelele zinaweza kusaidia? Kama mna full document labda za hii nyumba, mkipiga kelele wakijaa watu hapa, kesi inaweza ikaanzia hapa hapa. Lakini kama hamna document hapa sasa hivi mtaambiwa ni wezi, mmekuja kuiba kwenye nyumba za watu. Ndio maana namwambia baba, usipige kelele, punguza munkali. Najua una hasira nyingi sana, tumedhulumiwa mali yetu ya thamani, lakini kwa sasa hivi unatakiwa kuwa mtulivu. Ukitia kelele watakuja watu hapa. Huyo mwenye nyumba akitoka, na hii hali tuliyokuwa nayo sisi, tukiambiwa wachawi tutakataa? Hatutakataa. Na kama ni wachawi tumekuja kuanga kwenye nyumba za watu, basi lazima tutapigwa hapa.
Nyie mnanichanganya
Nakwambia baba, tulia.
huku moto ai, huku cheche. Kibailwa jamani, Kibailwa.
Jamani, mimi mwenzenu naondoka, msije mkaniingiza kwenye matatizo bure. Nimewaambia msipige kelele, mnaendelea kutia kelele tu. Watu wakijaa hapa ujue hii ni tatizo, ni tatizo kubwa, mtapigwa vibaya hapa kwenye nyumba ya watu. Ni bora muende mkatafute mwanasheria, mfungue kesi, kama haki ni ya kwenu mtaipata, kuliko kutia kelele kwenye nyumba ya mtu. Hii ni nyumba ya mtu, sasa yeye ndo mwenye haki. Baba, umemsikia vizuri huyu mama alichokisema? Hizo kelele unazozipiga sasa hivi hazitofautiani na zile wahenga walizozisema kwamba kelele za chura hazimnyamazishi tembo kunywa maji. Hizo ni kelele za chura baba, hazisaidii chochote. Ni bora tutafute mwanasheria, tufungue kesi. Hii ni haki yetu, tutaipata tu.
Waido itatena nedade miemelege. Hasa Karunde, tunatafuta mwanasheria, tunafungua kesi kwa dokumenti gani tulizokuwa nazo sisi? Hatuna mirahaba yoyote ya hii nyumba. Mirahaba anayo huyu bwana mdogo jamani. We Shemtoi, hebu toka nje.
Ko bado anaendelea kutia kelele tu jamani. Aisee, mimi naombeni niondoke. Mmetaka niwalete kwa Shemtoi, kwa Shemtoi ndio hapa tumemalizana. Mimi niondoke, niwaache. Kama mtaendelea kutia kelele, tieni kelele, lakini nimeshawapa ushauri. Kama mnataka kuipata hii nyumba yenu kwa kufuata sheria, tafuteni mwanasheria, fungueni kesi. Lakini kwa mikelele ya design hii, hii nyumba hamtaipata na mtakuwa mmezulumiwa milele. Baba turudi nyuma, twende tukatafute mwanasheria, tufungue kesi mahakamani, tupate haki yetu. Jasho la mtu haliliwi bure. Hili ni jasho letu. Tumehangaika kumwagua mtu wiki nzima, ametupa zawadi ya nyumba, halafu tena zawadi aichukue mtu mwingine. Hilo swala haliwezekani, ila tunatakiwa tufuate utaratibu, twende mahakamani.
Mahakamani mie hikunga siendi. Tukienda mahakamani hii nyumba ndo tumeipoteza kabisa. Unajua vita na mtoto mdogo usitumie akili sana. Ukitumia akili mtoto mdogo anaweza akakuumbua. Yeye anazo dokumenti zote, mirahaba ya nyumba, sijui hatimiliki. Sasa sisi hata tukienda mahakamani tutaambiwa ushahidi wa hii nyumba kwamba ni ya kwenu uko wapi? Na bwana Ferdinand Sheo alishaondokaga kaenda kwao Marekani, kumpata ni mtihani. Hapa ni kuweka zindiko tu kwenye hii nyumba. Namwekea zindiko huyu bwana.
Zindiko hilo likoje? Hivi mnadhani mtafanikiwa kweli? Yaani kama mtakwenda hivi, mimi nawaambia hamtafanikiwa, hamtairudisha hii nyumba. Huyu mwenzenu kajiandaa, amejipanga huyu dogo. Ndivyo alivyo huyu mwenzako baba, mtihani mtupu. Yaani aking'ang'ania kitu chake ndo ameng'ang'ania tu. Ngoja tumsikilize, ngoja tuone anachokifanya. Kama atafanikiwa ni sawa, asipofanikiwa mimi sitakubali kushindwa. Nitaenda kufungua kesi mahakamani. Hii nyumba lazima irudi.
Haika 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 ni baile nyumba ya milioni 100 kaigua bila sababu yote bwana. Jamani, kajataka juju kaja magimbi kavimbili kwa maharage kanywa tibwa kavimbilwa kavimbili. Shemtoi jamani, Shemtoi. Hasa na nyie msikae kimya. Mimi nikisema Shemtoi Shemtoi mnasema kizazi hana. Mayai ya bundi yamepasukia kwenye kishundu cha Shemtoi, naweka zindiko kwenye hii nyumba akione cha mtemakuni huyu bwana mdogo ajute kuichukua nyumba ya mabwambwalu kutoka kijijini. Jamani, Shemtoi Shemtoi.
Kizazi hana.
Mame Shemtoi.
Kizazi hana.
Shemtoi.
Kizazi hana.
Mame Shemtoi.
Kizazi hana.
Hotate Domtoi.
Kizazi hana.
Kondo Shemtoi.
Kizazi hana.
Naweka zindiko.
Haya kaka, niambie sasa, huko mjini kuna nini? Mwanangu Shemtoi ana kipengele gani?
Kwanza mwanao bwana alipata kazi ya ualimu ya kufundisha watu wazima. Sasa hiyo kazi kaifanya wiki moja tu ikamshinda, akafukuzwa kazi kutokana na ulevi, kwenda kunywa pombe za watu, na anakunywa pombe halipi, wakamtia selo. Mimi ndo nilienda kumtoa. Siku ambayo nilienda kumtoa Shemtoi, niliambatana na jamaa yangu mmoja anaitwa Mjomba Nchumali. Alikuwa na barua yake, na yeye kisomo kidogo ni mbumbumbu yule bwana. Akasema twende mjini ukampe mjomba wako hii barua anisomee.
Ko, sasa barua ndio iwatoe kijijini jamani, muende hadi mjini mkatafute msomaji. Mbona hapa kijijini kuna watu wengi tu wanajua kusoma? Ehe, hiyo barua ilikuwa na ujumbe gani?
Mjomba Nchumali hamwamini mtu yoyote hapa kijijini zaidi yangu. Alileta barua nimsomee, na mimi kisomo kimeenda kushoto. Sijui kusoma. Nikamwambia kwa sababu wewe huamini mtu yoyote hapa kijijini, twende mjini tumpelekee mjomba wangu akasome. Ndipo tukampa Shemtoi barua asome. Akasoma tofauti na kilichoandikwa. Kumbe bwana, barua ilikuwa na kitu cha thamani. Nyumba yenye zaidi ya milioni 100 amezawadiwa bwana yule bwana mjomba Nchumali. Ameitapeli Shemtoi. Ndio nyumba anayoishi sasa. Mjomba Nchumali amekuja kugundua baadaye sana kuna mtu mwingine alimpa barua akasoma vizuri. Sasa ugomvi huo umeamka, ndipo mimi nikaenda kwa Shemtoi nikamwambia, mjomba, tuweke tambiko kwenye hii nyumba, kuna watu wanakusaka. Akantukana na kunifukuza.
Ko, mjomba Nchumali si ndio yule baba ambaye mwenye vazi lenye mkia nyuma?
Sasa we naye mjomba Nchumali humjui. Mjomba Nchumali si nimekuwa naye mimi hapa kijijini. Mjomba Nchumali maarufu katili.
Mame, sasa mwanangu si atakuwa kwenye matatizo makubwa jamani.
Atajua mwenyewe, asiyefunzwa na mjombaye atafunzwa na ulimwengu. Na mimi nimesema sitaki kumuona nyumbani kwangu.
Hii ndo raha ya kulala kwenye nyumba ya kifahari bwana. Yaani kumekucha but I feel like kuendelea kulala muda wote. Jumba la kifahari, chumba kinanukia shawarma. Nyangine. Na sasa hivi nina amani kwa sababu dokumenti zote za hii nyumba zinasoma jina langu, Shemtoi, kijana mdogo mwenye pesa nyingi. Hakuna mtu akunisumbua. No one can disturb me. Nyumba ya kwangu na hakuna mtu atakayeweza kesi. Kesi ni kubwa hii. Yaani kwanza ilipofikia sasa hivi, hata ikitokea huyo bwana Ferdinand Sheo amerudi Tanzania, hii nyumba hawezi kunipokonya kwa sababu full document zinasoma jina langu. Nyumba ni ya kwangu na hakuna mtu wa kuweza kunipokonya hata akienda mahakamani. Full document zinaonyesha jina langu. Nyumba ni ya Shemtoi.
Unacheza na mjomba Nchumali eh? Angalia dirishani wewe.
Aiya mama weye, mzimu!